الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na waja wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wallahi, Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume basi nyoyo zetu zimepata furaha, ama imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinapata utulivu kabisa. Hivyo kila mmoja wetu kidogo tuanze kufungua na kumsifu kidogo Bwana Mtume hadhi yake, halafu tuelezane mada ya leo insha Allah. Sote kila mmoja fikra zake aelekee kwa kiongozi huyu mwenye fadhila na karama, Sayyiduna Muhammad, kama alivyokuwa akimsifu Hasanu Thabit akimwambia, wa ajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe Sayyiduna Muhammad sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake bado hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Maneno ya Hasanu Thabit, mshairi wa Waislamu wote. Na akamwongeza qiyami liazizi alayya fardhun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba wa maneno haya, ile daraja ya Mtume, Utafikiri Mtume alimwambia Mola wake, ya Rabbi, nipe pua ile, vidole vile, kichwa hiki na jina hili na mama huyu, kwa sababu khairul abidi ma humida wa ma ubiz wa khairul asma Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri kupeana kisunna ni mtu aitwe Abdallah au aitwe Abdurrahman. Sasa kwanza baba yake yeye mtume wetu anaitwa Abdullah, na hicho kipindi anazaliwa baba yake, wengi haya majina ya Abdu Abdu walikuwepo wengi Maka pale, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, mja wa sanamu fulani, lakini yeye akapewa jina lake Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani muelewe, miongoni mwa miujiza ya mtume mpaka ile koo yake, ile nasabu ilomzunguka pia Mwenyezi Mungu aliistiri, hakuipa majina ya ajabu ajabu, kuna kama tunavyopeana leo sisi Abdullah. Atizama hata mama yake anaitwa Amina, amani, tulivu. Amina laisat minas surra walakinaha minas sunna. Ukisema amin sio sura za Qur'an, ni katika sunna. Amin ya Rabbi, amin. Lakini amina hiya ibaratun an nutqin bi arba ahrufin. Hata lile jina la Amina ukilichambua lina herufi nne za Kiarabu. Kuna alif inaanzia jina la Adam Abul Bashar, mbele kuna mimu Muhammadur Rasulullah, katikati kuna ya Yunus alayhi salatu wassalam, na mwisho kuna nuni Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nimepata neno Amina, laisat min surra walakinaha min sunna. Hata yule alompokea baada ya kuzaliwa, nesi alompokea Bwana Mtume Muhammad, hata jina lake liliteuliwa kusema anapokea mtu mzito, aliitwa Shufaa, uombezi, jina zuri. Lakini pia alomnyonyesha baada ya mama yake kumpa maziwa, na jina lake pia liliandaliwa. Lazima ile nasabu ijipange. Angalia kiongozi wa aina yake huyu Waislamu. Utapata wapi kiongozi japo wa nchi majina yake ikawa nasabu mzuri? Sana sana utakuta mbele huko nasabu mtu anaweza akaitwa hata panya, usishangae. Lakini Sayyiduna Muhammad ana miujiza mikubwa, mpaka nasabu ni katika miujiza. Ama viungo vyake usiseme, hakuwa na ila, hakuwa na aibu. Sayyiduna Muhammad alomnyonyesha maziwa anaitwa Halimatu Saadiya. Hilmu na saada, upore ndo maana ya Halima. Asaadiya ni furaha, havipatikani isipokuwa kwa mtu kama huyu. Isiwe ikawa walompokea walomzaa majina mazuri, yeye mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadur Rasulullah, anaitwa Muhammadi, mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu. Ahmad Shauki asema kullu ma talaat shams wallahi laqad marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifaa. Kila kukicha asubuhi lile jina la Bwana Mtume Muhammad basi utakuta linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha ashhadu anna Muhammadar, linapita kwa njia hilo jina la Bwana Mtume Muhammad. Ni muhimu sana kuisoma historia yake, na hii ni changamoto natoa kila mzazi aliyokuwepo hapa leo, akirudi nyumbani akachukue kile kitabu kidogo tu cha Khulasatul Yaqin, awasomee watoto, mpaka pia Kiswahili vipo siku hizi translation, awasomee watoto wake ile historia ya Bwana Mtume kuanzia pale alipozaliwa angalau mpaka pale alipokufa, ili wasipate kuisahau historia tukufu ya Bwana Mtume Muhammad. Waswahili wanasema so kujua hakuthamini, na tungemthamini Bwana Mtume tukamsoma Sayyidina Zainul Abidin. Huyu ni kitukuu cha Mtume kwa sababu ni mtoto wa Sayyidina Hasan, Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallam suratun min alquranul karim. Sisi zamani tukisomeshwa maghazi, ukisema ghazwa ni vita alivyopigana Mtume mwenyewe kwa mkono wake, ilikuwa ni vita 27. Ndani kuna vile vikubwa, kuna Uhudi, kuna Badri, kuna Hunaini, kuna Handaki, Bani Quraidha, Bani Mustaliq. Kwa hiyo vilikuwa vita 27.
Ama saria ni vita, alituma tu jeshi, yeye mwenyewe hakwenda, vilikuwa 47. Tunasomeshwa kama tunavyosomeshwa inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Kisha tunaambiwa hivi vita ndo utukufu wa baba zenu wa ajdadikum, na babu zenu. Ingekuwa sio vita hivi wasingetukuka, wasingekuwa watu wa Badri, wasingeshukiwa na malaika wakiwa wanasomeshwa historia kama hizi. Na sisi ni muhimu sana kuijua historia ya Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ijumaa ya leo ujumbe wake itakuwa katika aya fupi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni aya ambayo ni mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo sana aya hiyo, lakini maana yake ni endelevu, na insha Allahu Ta'ala sanaishu fi hadhihi alaya, tutaishi na aya hii. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi samiil alimi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ni aya iko maarufu sana masikioni mwetu, hata sikuitafsiri tayari wengine washaipata ile tafsiri yake. Inazungumzwa maana yake na wale waliojitahidi, waliopigana kwa ajili yetu, na sisi tutaongoza katika njia zetu, na Mwenyezi Mungu yupo pamoja na waja wema. Walladhina jahadu, waliofanya jihadi na ijtihadi. Nilivyoitaja aya hii, wengi tumeshafikiria sasa jihad hapa sasa ni kwenda ardhu maaraki, tuende uwanja wa vita, wa hamlu silahu ala alkuffar, tubebe maslaha twende kupigana na makafiri. Jihadi ishaelezwa ndani yake, na mimi wala sikatai ndugu zangu kwamba ni jihadi, kwa sababu jihadi ndo dhurwat sanamil Islam, ndo jambo kubwa. Hata Bwana Mtume alivyoulizwa na Muadh, Muadh aliuliza fikrul islami, mambo mbalimbali ya Kiislamu. Bwana Mtume akasema as-salatu nur, hii sala tunaoiswali hii ni nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Wasadaqatu tutfi'ul khati'ah, ama sadaka hizi zinafuta, zinazima ile madhambi yetu tunayoyafanya. Waljihadu fi sabilillah dhurwat sanamil islam, ama jambo kubwa na kichwa cha jambo ndo hiyo jihadi. Lakini sasa tambua ulama, hii jihadi, hili neno jihadi, jihadi wameigawa katika milango 10. Ukifanya hivi ni jihadi, ukifanya vile ni jihadi. Wakasema miongoni mwa jihadi bora na jihadi kubwa, mujahadatun nafs, ni kuipiga vita na kuishambulia ile nafsi yako, allati tahmilu baina jambaik, ambayo umeibeba katika nafsi yako. Hii inahitaji jihadi ya hali ya juu kabisa. Tena in hazamta au wa inin hazamta ala tantasir ala aduwik fa'lam annaka satanhazimu amama ghairik. Kama utashindwa kumpiga vita huyu adui ulombeba hapa, tambua hakuna adui yoyote utakayemweza. Ukiwa umemshindwa huyu adui, hakuna adui utakayeweza kupambana naye. Ndio maana Sina Ali asema qumu daulatil islamu fi qulubikum awalan taqumu ala ardhikum. Kama mnataka dora, kama mnataka mahakama ya kadhi, basi simamisheni kwanza dora ya Kiislamu na sheria zake kwanza katika nyoyo zenu. Zikishakubali itakuwa ni rahisi, itasimama katika ardhi zenu vile vile. Nafsi Mwenyezi Mungu kaiapia ndugu zangu, wa nafsin wama sawaha, na nafsi na yule alioiweka sawa. Ulama tafsiri wasema inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimi al-umur innal adhaima kufuha al-udhama. Mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi na vitu isipokuwa vitu hivyo vitakuwa ni vikubwa na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa, kadhalika nafsu. Na hii nafsi tutakayoichambua leo Waislamu ni jambo kubwa nafsi, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi ndugu zangu wa Kiislamu. Ahaqu yuljam min al-ibil. Mmoja katika tabiina anasema sio kwamba unadhani cha kununulia kamba uende sokoni, naomba kamba ya mkonge, Ni mbuzi na kondoo na ngamia na ng'ombe, kwamba umfunge asikimbie. Cha mwanzo cha kununuliwa kamba na kukokotwa ni nafsi yako, ndugu yangu Muislamu. Lakini leo hizi nafsi hizi tumeziachia, zinakula zinapotaka, zinalala zinapotaka. Unavyoiona nafsi ni kama kaasan, kama glasi, usipoijaza chochote ile glasi, malaul hawa kadhalik, lazima itajaa hewa, haiwezi kuacha kujaa chochote. Na nafsi yako illam tushghilhu bilhaq, usipoishughulisha katika mambo ya sawa, ukasimama katika mambo ya haki, hii nafsi tushghiluka bilbatil, lazima itakushughulisha katika mambo ya batil. Usipoiweka sawa na kuionyesha saada haiko pale, itakupeleka mpaka mambo ya ulevi na shurbil khamri na liwati na mambo machafu. Hatukuharibikiwa isipokuwa nafsi zetu tumeziweka mbali. Hunaka thalathatu aqsam, ndani ya Qur'ani kuna vigawanyo vitatu Muislam vya hii nafsi. Nafsi ya mwanzo kabisa chafu kuliko zote imeweka katika Suratu Yusuf, inaitwa nafsu amara. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ni nafsi ambayo amara, kazi yake nafsi hii ukiipata, wallahi inakuamrisha mambo maovu ya haramu mabaya kabisa, maasia. Kama wewe kwa mwezi hujatamani kuzini na mke wa mtu bado, kama hujadhulumu na kuleta fitna wa shahna wal bughdha wal hikdi na chuki msikitini, hujamfedhehesha huyu kumdhalilisha yule bado, kama hujamkosea bado jirani bado, kama hujakwenda kwenye ushirikina bado. Hii ni nafsi amara, na wanawazuoni wanasema ukiwa na nafsi hii hata usiombe dua, Mwenyezi Mungu naomba unipe pepo, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe gari, huna muda bado wa kuomba. Wewe muombe kwanza Mungu akupe moyo, kwa sababu una moyo mbaya sana, na wallahi moyo wako umekufa kabla ya kifo chako, kwa sababu una nafsu ammaratun bisu. Imamu Ghazali akasema, utajuaje kwamba wewe una nafsu ammaratun bisu? Basi kamate moyo wako, vikipita mbeleni vitu vitatu vikikupitia, hebu ishike roho yako. Ukiona hata haishtuki, una qaswatil qulub, una moyo mbaya. Na Mwenyezi Mungu kashasema ipo siku yauma la yanfau malun wala banun, haitofaa mali au watoto tuliokuwa nao, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa atakayemjia Mungu na moyo mzuri. Illa man atallaha wa yahmilu baina jambaihi qalban saliman saliman saliman, labda umpelekee Mungu nafsi iliyokuwa njema. Anasema Imamu Ghazali, ukiona mbele yako inasomwa Qur'an, fa idha quria alquran ansitu wastami'u wa'tabiru, ikisoma Qur'an tulizaneni, sikilizeni, zingatieni, kwa sababu Qur'an ujue maana yake usijue, takshairu ljulude wa talinu lqulub, ina tabia ya kusisimua ngozi Qur'an tumesomea hivi sasa, na inalainisha moyo. Lakini inasoma Qur'an hata huathiriki huko mbali kabisa. Elewa, hiyo ni alama, hiyo ni elementi, moyo wako umekufa kabla ya kifo chako, una nafsu amaratun bisu. Sehemu ya pili, inda aljanaza, ukiona pahala kuna msiba msikitini, mzee fulani kafariki, au ukaona jeneza linapita njiani, hata we huathiriki na umauti, upo makaburini, unavuta sigara, unapiga stori za wanawake, watu wanazika. Ndugu yangu, muombe Mungu akupe moyo, utaangamia ndugu yangu, una moyo mbaya kabisa. Lakini pia inda sala, ukiingia ndani ya sala ya leo Ijumaa, Allahu akbar, Imam Ghazali asema hebu ukamate moyo wako, utakuwa katika sampuli gani mawazo? Au ndani ya sala haina roho tena, sehemu ya qiraatul Fatiha pengine ukafungua na atashahud, attahiyatul mubarak, kwa jinsi ulivyoghafirika. Muombe Mungu akupe moyo ndugu yangu Muislam, moyo wako ni mbaya sana. Ama nafsi ya pili ni nafsu allawama, ni nafsi imeweka katika suratu Qiyama kwa sababu angalau ioneshwe vurugu za kiyama, pengine ikarudi. Hii ni nafsi kazi yake kujilaumu, na hapa nikisema hivi pengine ishaanza kujilaumu. Wallahi mimi ndio kweli wa kuyafanya yale, Ya raiti ningeonwa ingekuwaje? Ningefanya vile, mbona ingekuwa kheri? Tizama hata alfajiri nimpata hivi hivi. Tizama nimetoa hela zangu zote, nimemhonga yule. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hii ni nafsi allawama. Ama nafsi namba tatu ni nafsul mutmainna, imetaja katika Suratul Fajri, na hii ni nafsi peke yake, hakuna nyingine yake. Hii ndio ya kuingia peponi. Mwenyezi Mungu kwa Ijumaa ya leo aturuzuku inshallah nafsi hii ni nafsul mutmainna. Hata Mwenyezi Mungu akiita kwake, ya ayuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi ulotulizana, walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hata akiita Mwenyezi Mungu haiambii ya nafsul mutmainna tukhruji, haiambii toka utoke uende wapi, anaiambia irji'i, neno muwafaka, kwa sababu innaka nafsi, innaki nafsi, innaki min Allah wa ila Allahi satarji'i. Asili yako ulikuwa huko na sasa hivi unarudi huku. Hiyo ni nafsi namba tatu. Lakini kuna nafsi namba nne, jinsi ilivyokuwa dhalili na inatia aibu nafsi hii, hata kupata pahala pa kukaa haikupata sehemu kukaa katika ndani ya Qur'an. Nafsi hii haikuweza kutajwa ndani ya Qur'an. Ulama wanasema ni nafsun ma lahu qima, ni nafsi ambayo haina mzani, haina kiwango. Ni nafsi ambayo ikiona mambo mazuri, watu wanaenda maulidini, wanakwenda tarawehe, na yenyewe imefunga msafara inakwenda. Lakini pia ikiwaona watu wana mambo ya ajabu mtaani na riba na mambo mengine machafu na pombe, kwenda kukaa na walevi kushangilia angalau tu mpira, nafsi ile nayo ni musabaq, imetangulia, iko mbele yake vile vile. Akiona kheri yumo ndani, na hata akiona shari yumo ndani. Na wengi tumeingia kichwa kichwa katika nafsi hii. Muda mchache baada ya Ijumaa bwana yule si ndo alikuwa akichukua zile sadaka msikitini, ndo yule au sio mwingine yule? Bwana vipi na hawa jamaa? Hawa mi mtu wa watu, mtu wa kujichanganya mimi. Na Bwana Mtume Muhammad kashaya kataza hayo, kwa sababu tumeambiwa Mtume akipenda vitu vitatu, miongoni mwa vitu vitatu akipenda ajmal al-atur, a'la al-atur, zile perfume nzuri, manukato. Ukiingia jauhari ile maana ya hadithi ya ndani, maana ya manukato ina maana alikuwa hataki kukaa na watu wabaya Bwana Mtume, kwa sababu adinul mar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa jamaa yake. Kwa hiyo kila mmoja amfanye mtu wa kuwa rafiki. Ndugu yangu Muislamu, kitu kimoja ukiifanyia harakati nafsi yako, ukaiweka katika mstari, ukaifanyia jihadi, kama Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ni lazima tuwaongoze, tuwafungulie kheri zetu. Ukiikandamiza nafsi, ukiizuia nafsi hii, nafsi ukiizuia, wallahi dalili yake hata yale maneno ya kawaida unaosalimiana na watu, yale maneno unayoyazungumza na watu, basi utakapozungumza maneno yako yale yanakwenda mizaji za Qur'an au yanakuwa Qur'ani kabisa, ukiwa una moyo mzuri. Bilaksi, hata kinyume chake, ukiwa na moyo mbaya, hata ile sura inakosa nuru, ile sura yako. Ukimtolea mtu macho kwa sababu kaja kudai haki yake, unasemaje? Ah, sisemi kitu, basi yashakwisha. Kwa sababu kutokamana na ule moyo ni mchafu, ni mbaya, mpaka athari yake inaonekana mpaka siku ya kufa. Sasa nafsi ukiifanyia juhudi, yale maneno yako, hasa ukiona watu ndoa zimegombana mtaani, wanakukimbilia mzee wewe, tambua una hekima, mshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu amekupa nafsi njema. Sio kila mtu anaweza kusuluhisha tu, na watu wanaiona nafsi njema ile, na mtu atazungumza maneno yake yatakuwa ni sawa na Qur'ani mara nyingine, wala si Sheikh. Na haya yashatokea zama za Bwana Mtume Muhammad. Kuna bwana mmoja Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, Amiri al-Mu'minin alivyoingia katika Uislamu aliingia mzima mzima, kichwa kichwa, akafanya jitihadi na juhudi ya nafsi yake, wallahi mpaka Mtume akasema li anna Allaha wadaa alhaqi ala lisani Umar kana yantiku biha. Kama utume ungeendelea angepewa Umar, na Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Umar, alikuwa akizungumza kwa haki zile, akiongea tu Umar mazungumzo ya kawaida alikuwa akisapotiwa na Qur'an.
Siku moja alitembelea nyumbani kwa Bwana Mtume, nyumbani kwake. Alivyotembelea akawaona wale wakeze Mtume walivyovaa, hakuridhika Umar. Akasema, wallahi ingekuwa ni amri yangu mimi, basi ningesema wakeze Mtume wawe na nguo zao tofauti pamoja na wake zetu wasifanane. Haiwezekani wakeze Mtume wakavaa mavazi ya kawaida kawaida. Baada ya kusema maneno hayo, mtu mwenye nafsi tayyiba, nafsul mutmainna, basi siku ile ikashuka aya kwa Bwana Mtume Muhammad. Jibril anaambia Mwenyezi Mungu kashasikia kilio cha Umar, sasa nakusomea aya Muhammad, kulli lilmu'minin ya ayuha nabiy kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, waambie kuanzia wake zako na mabinti zako na wanawake wa Kiislamu wajimiminie maguo yao yasiosifu mwili. Aya hii muarikhina wote wanasema sababu ya kushuka ni mtu alotengeza moyo. Wewe unatengeza majumba, mwenzio atengeza moyo. Alivyoutengeza moyo umekuwa na baraka ya hali ya juu, amesapotiwa. Na sio aya hiyo peke yake tu. Leo tunavaa hijabu, mke wangu hataki kuvaa hijabu. Unajua asili yake wapi? Ni watu waliotengeneza nafsi zao, kumekuwa na muala kati ya wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku nyingine akapita pale Maka, pale ipo sehemu Nabii Allah Ibrahimu aliomba dua, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimu. Mwenyezi Mungu hapa Maka, hebu wapelekee mtume, kwa sababu mitume wote ni familia moja wote, kasoro mtume mmoja ambaye ni Mtume Muhammad peke yake ndio katokea Maka, mitume wengine hawakutokea huko. Na kuja kwake yeye amekuwa maduu ni kuombewa dua na Sayyidina Ibrahim. Na hapo Ibrahimu alipoomba dua aliomba na neema nyingi katika nchi ya Maka. Omar akamfuata Mtume ambia, ya Rasulullah, unaonaje tende tunazotumia Maka za kila aina? Unaonaje neema ya matunda katika Maka? Unaonaje na neema ya kukupata wewe mpaka Mungu asema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mungu ametuthibitishia wewe ni ni'matul uzma. Sasa alosababisha kuleta neema hiyo ni dua ya mzee Ibrahim, na alisimama hapa siku hiyo anaomba dua. Sasa historia inanikumbusha mbali, unaonaje utuamrishe ya Rasulullah, hapa aliposimama Ibrahim na si tuwe tunasali japo rakaa mbili, wewe unaonaje ya Rasulullah? Alikuwa akiona mbali, mtu mwenye nafsi nzuri. Mtume akaambia, wewe Umar, wewe umezidi sasa. Sasa mimi nitakuamrisheni vipi mambo hata Mwenyezi Mungu hajaniagiza? Wallahi siku hiyo akaja tena Jibril akaleta aya, anasapotiwa na Qur'an, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Watakhidhu min maqami, hapo aliposimama Ibrahim muswali, na kila haji akienda Maka lazima asali pale, na akiwa hajasali bado hija yake ina mapungufu, lazima makamu Ibrahim, na watu wanagombania. Huyu hakuwa makana nabiyan wala malaika, hakuwa nabii wala hakuwa malaika. Na hii ni fursa ya wazi Mwenyezi Mungu kampa kila mmoja wetu ya kutengeza ile nafsi yake. Zamani ilikuwa pombe unakunywa tu, pombe zilikataza kidogo kidogo, ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka siku moja mwingine akawasalisha wenziwe sahabaze Mtume, imamu alikuwa amelewa, akawasalisha salatul fajri rakaa 4, ndani yake alikuwepo Abdullahi ibn Mas'ud. Anatoa salamu, anawauliza tena baada ya rakaa 4, vipi, naweza kuongeza zingine zinatosha? Ulevi ndio unavyofanya hivi, ndio maana ikakataza. Abdallah akasema la zadana Allahu amthalika, tusipate tena maimamu mfano wake. Umar alivyoyaona haya asema Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafia, Mwenyezi Mungu hebu tutelemshie aya zinazokomeleza ulevi moja kwa moja, isiwe namna kama hii. Mwenyezi Mungu akatelemsha aya innamal khamru na nyingi zaidi ya hizo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kisa cha mwisho tukiacha aya nyingi ambazo zimethubuti kwa Umar, ndugu zangu wa Kiislamu, zamani Ali ibn Abi Talib alikuwa na binti yake anaitwa Ummu Kulthum, alikuwa ni mdogo. Umar alipokuwa khalifa akamfuata Ali, ambia ya Ali, zawajni bintaka Ummu Kulthum, hebu niozeshe huyu binti yako Ummu Kulthum we Ali. Ali pia ni mdogo sana kwa Umar, pengine Umar akamzaa na bado anataka mtoto wa Ali. Ali akasema innaha saghira, mwanangu ni mdogo, mambo haya ya ndoa bado. Akasema wallahi sio mdogo, huyu anaweza, mwanamke hana udogo.
Akasema sawa, lakini ndugu yangu Jaafar nilitiania watoto wake niwaozeshe binti yangu. Umar akasema sikiliza Ali, sikiliza, sikiliza, acha nafsi. Kila nikikumbuka ile hadithi ya Bwana Mtume, inna likulli nasabin wa hasabin yanqati yawma alqiyamata illa nasabi wa hasabi, koo zote zitakatika na sababu zote siku ya Kiyama, ila koo yangu mimi Muhammad na nasabu yangu mimi Muhammad haitokatika. Sasa mimi nikiisoma hii hadithi inaniathiri, nikaona bora nioe wewe mtoto wako Ali Umma Kulthum, ili koo yangu isikatika, kwa sababu yeye kazaliwa na Fatima na Fatima ni binti yake Mtume Muhammad. Zawajni, niozeshe. Nafsi yake ikalainika. Ali asema basi saufa ursiluha ilaika, baadaye nitamwagiza atakuja kwako huko. Iradhita biha, kama utamtaka basi tutakuozesha, hakuna matatizo, na kama hujamridhia basi. Akamwita binti yake, ambia idhhabi, hebu shika hii nguo, nenda nayo mpaka kwa Umar, nenda ukamuoneshe Umar hichi kitenge, mwambie kama anakipenda akuambie, na kama hakipendi pia akuambie. Huyu naye ana hekima vile vile, ana nafsi. Hakumwambia mwanangu hebu nenda kwa Umar atakutaka au hatokutaka. Alitumia hekima ya hali ya juu. Haya ni matunda ya nafsi haya, ndugu zangu wa Kiislamu. Binti akaenda akamuonesha Umar, inna abi laqad arsalani ma'iya hadha thawb, nimetumwa na hichi kitenge mzee, unakisemaje hichi kitenge, unakipenda hujakipenda? Umar akacheka, ambia nenda kamwambia baba yako, laqad radhina biha, tumeridhika na hiyo nguo, tumeridhika, nenda kamwambie. Binti anarudi asema kasharidhika, lakini alinishangaza. Kwa nini alikushangaza? Ambia kana la yanzuru ila thawbi innahu yanzuru ilai. Baada ya tizame nguo nilompelekea, naona ananiangalia mie mwili mzima. Asema basi huyo tayari ashakuwa ni mume wako. Akaozeshwa Ummu Kulthum Umar, wakaishi maisha ya furaha. Lakini huyu binti zamani alitoa zawadi kwa mabinti wa kifalme. Unajua viongozi kama marais watoto wao na mawasiliano nchi kwa nchi. Sasa yeye alikuwa mtoto wa wakubwa, alipeleka vitu kama udi, kanga, vitu kama hivyo. Sasa yule queen wa Kisra baadaye naye akamtunza huyu mtoto kama kumrudishia fadhila. Lakini hizi zawadi mara hii zilikuja kile kipindi tayari ashakuwa mke wa Amiri al-Mu'minin Umar. Zilivyoingia Maka, Umar akaadhini, watu walivyokusanyika msikitini akawasalisha raka mbili, kisha akaambia shawiruni, nipeni rai zenu. Zimetoka zawadi mbali, lakini serikali ya Kiislamu ndio imebeba. Eti naambiwa ni za mke wangu, hebu nipeni rai zenu, nimpe mke wangu au niingize Baitul Mali almuslimin, kwenye benki ya Waislamu. Angalia nafsi ilivyokuwa nzuri hii Waislamu, hata kitu kidogo wanaogopa. We mali ya umma ya msikiti unakuja kuchaji simu, ule umeme hujaruhusiwa tena, si kuchaji, unapiga pasi msikitini, unaambia usioge, unakoga, unafungua mafeni yote. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya tutaulizwa. Haya ni mambo ya nafsi. Umar anapigiwa hodi na Ali asema mani tariki, nani we? Ambia mimi hapa Ali. Ambia umekuja na shida zako au shida za Waislamu? Ambia mambo gani ya kuuliza na nje, nifungulie ndani. Ambia kama ni shida zako nizime mshumaa, huu mshumaa ni mali ya Waislamu. La haula wala quwwata. Kanu kama antum wasatakununa kama kanu, wao walikuwa kama nyie na nyie mkifanya harakati mtakuwa kama wao. Wallahi, fitna imekuwa misikitini, dini imekuwa biznesi, uimamu unagombaniwa kwa sababu kuna maslaha, watu hawaogopi. Sisemi msikiti huu, misikiti mingine, lakini haya ni matunda ya nafsi. Lakini Mungu atuongoze. Tumalize hutuba Waislamu. Kwa hiyo kutokamana na jambo hilo akasema nimpe mke wangu au niingize Baitul Mali almuslimin. Watu wakasema midamu alitoa chake mpe. Wengine wakasema midamu Waislamu wametoka jasho kuleta hizo mali, mtakula moto, ingiza Baitul Mali almuslimin. Angalia Umar akasema hii naingiza Baitul Mali almuslimin, mimi mke wangu nitamlipa kwa njia nyingine. Watu wakazunguka nyuma kumtizama mkewe Umar, wale wambea wambea watamkuta amenuna, mume wako jazba kweli, anakufanyia mambo kama haya, mali zako wanasajili katika mali za umma, ndio tabia gani hii? Lakini wakamkuta binti anacheka, amefurahi tena, akawaumbua yeye, mnakuja mbio mfikiri mimi nitakereheka kitu akikihukumu Umar. Atakachohukumu Umar mimi sikereheki, kwa sababu zamani Mtume alisema Mungu ametia haki katika ulimi wake, anazungumza kwa haki hiyo, na leo Mtume angekuwepo na Qur'ani ingeendelea, hili alonihukumia angesopotiwa na Qur'anul Karim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Shika nafsi yako, jitizame wewe mwenyewe. Baada ya hutuba, iweni nafsu lawama Au ni nafsu ammaratun bisu, au ni nafsu mutmainna useme alhamdulillah, au ni nafsun ma lahu qima. Tunamwomba Mungu atusalimishe salama salimini. Waqala azza min qailin alim faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an istahiyat minhum al-malaikati ar-rahmati muhyi al-layali bitilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وصالوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.